Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema atashirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha wanaongeza matumizi ya TEHAMA katika nchi. Amesema wizara imeanza kujenga uwezo wa kutekeleza mikakati kwa kampuni za TEHAMA za hapa nchini kujitangaza nje ya nchi.
Baada ya kuona sasa tumejiimarisha hapa ndani, bado tunaendelea kujenga uwezo, lakini tukaona ni muhimu tutumie sasa hawa wabunifu wetu wa ndani hapa, tutumie fursa yetu kijiografia, ushawishi wetu kwenye eneo letu, tupeleke huu ubunifu nje ya mipaka ya Tanzania. Na tumeanza kwa kufanya makongamano mbalimbali ndani, na sasa tumeamua kwenda nje ya mipaka yetu. Kwa mfano, hivi karibuni tulifanya kongamano la Connect to Connect, C2C, ambao lilifanyika tarehe 7 mwezi wa 8, tarehe 7 mpaka 8 mwezi wa 9 mwaka huu, na kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya 365 kutoka nchi 28 duniani pamoja na kampuni 150. Pia kongamano la mwaka la 6 la TEHAMA litafanyika Zanzibar tarehe 26 na 28, nadhani kati ya siku moja wapo rais atakuwa mgeni rasmi. Kwa upande mwingine, mkakati huu unahusu kufanya maonyesho na makongamano nje ya mipaka ya nchi kwa lengo la wafanyabiashara kuweza kutangaza bidhaa na huduma zao za TEHAMA na fursa nyingine mbalimbali za kibiashara na uwekezaji nje ya mipaka ya Tanzania.
Umuhimu huo wa TEHAMA unaifanya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuanza kuwashirikisha kampuni binafsi zinazojihusisha na TEHAMA hapa nchini, nje ya nchi, ili kukuza soko hilo la TEHAMA nje ya Tanzania.
Sasa leo natangaza kuwepo kwa kongamano la kwanza nje ya mipaka ya Tanzania linalojulikana kama Tanzania DRC ICT Investment Forum 2022. Litafanyika tarehe 18 hadi 19 mwezi wa 10 katika hoteli ya Pullman Grand Karavia iliyopo Lubumbashi, DRC. Kongamano hili litahudhuriwa na jumla ya waalikwa 300 kutoka sekta binafsi na umma ambao kwa pamoja watajadili fursa za uwekezaji, biashara na kujadiliana jinsi ya kutatua changamoto zilizopo ili kurahisisha biashara na uwekezaji kwenye sekta ya TEHAMA baina ya nchi hizi mbili. Aidha, kongamano hilo litahusisha maonyesho ya kampuni zaidi ya 50 za TEHAMA na ubunifu. Kupitia kongamano hilo la kibiashara, wafanyabiashara kutoka hapa nchini wataweza kufanya yafuatayo. Moja, kujitangaza kwa huduma za bidhaa za TEHAMA zinazotolewa na makampuni yatakayokwenda kujitangaza. Lakini kushiriki mijadala ya kukuza biashara, kwa sababu pamoja na TEHAMA lakini na biashara zingine, na ndio maana kongamano hili limeshirikisha wenzetu wa biashara ya nje, wenzetu wa bandari na wengine. Kwa pamoja tumeshirikiana kuandaa hili kongamano.
Waziri Nape ametaja baadhi ya faida za kongamano hilo ikiwa ni kwa kampuni changa kuonyesha uwezo ili kutangaza na kutafuta fursa za bunifu hizo.
Kujadili mashirikiano ya kibiashara na kampuni za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunataka tushirikiane nao, tuone namna ambavyo wao watakuja kwetu na sisi tutakwenda kwao, tufanye biashara kwa pamoja. Lakini la nne, kwa makampuni changa haya, startups, zitaweza kuonyesha ubunifu waliofanya na zitaweza kutafuta fursa na kueneza bunifu hizo nchini Kongo. Tunataka tuwafungulie njia pamoja na kazi nzuri wanaoifanya hapa, tuwafungulie njia ya kwenda duniani, na tumeamua tuanze na Kongo. Tutakwenda nao wale wenye bunifu mbalimbali wakatangaze bunifu zao, waone fursa mbalimbali ambazo wanaweza wakazifanya nchini Kongo. Tumeamua tu export huu ujuzi wao ili tusaidie. Aidha, serikali itapata fursa ya kujadili na kuingia makubaliano ya ushirikiano kwenye nyanja mbalimbali za TEHAMA ikiwemo kubadilishana ujuzi na utaalamu.
Naye kaimu balozi wa Kongo nchini Tanzania, Yamba Yamba Gilbert, anaeleza kufurahishwa na ushirikiano huo baina ya Tanzania na DRC.
Tunafurahi kuwa uhusiano huu unaendelea kuimarika. Mkutano huu utaimarisha uhusiano huu. Nawakaribisha sana Lubumbashi, private sector na public sector, karibu sana.
Kongamano la fursa za mashirikiano, biashara na uwekezaji katika sekta ya TEHAMA litafanyika nchini Kongo kwa mara ya kwanza Oktoba 18 na 19, ikihusisha watu 300 kutoka sekta binafsi na umma pamoja na maonyesho ya TEHAMA zaidi ya 50. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.